Kwa ujumla sisi kama wachezaji na maandalizi ya technical bench, kwa ujumla kabisa maandalizi yako vizuri na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunajua mchezo hautokuwa mwepesi, utakuwa ni mgumu kama ambavyo tumetoka kucheza Tunisia. Lakini sisi kama wachezaji tuna tahadhari kubwa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo uliopita ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tuweze kupata matokeo katika mchezo huu ili tuendelee kukaa katika sehemu nzuri ya kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa na tumejiandaa vizuri.
Swali kwa mwakilishi wa wachezaji. Ongea.
Mauya, umesema kwamba mmejiandaa vizuri kuelekea siku ya mchezo, na mchezo ambao unaenda kufungua huenda mwanga kwenye safari yenu ya shirikisho barani Afrika. Kama wachezaji, nini mnaenda kukizungumza ama kitu gani kuzungumza ukiachana na masuala ya technical bench chini ya Thomas Nabi?
Kikubwa si mazungumzo ambayo yatakuwa nje ya mpira au nje ya mchezo, lakini sisi kama wachezaji tumeyaona makosa yetu ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita ni makosa ya kimpira, lakini pia ni makosa ambayo yanaweza kufanyika kwa katika timu yoyote ile. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na tumejaribu kuyaongea na kuyafanyia kazi. Kikubwa ni kuhamasishana. Unajua mashindano haya yanahamasika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza hususan katika gemu hizi, yeye mwenyewe anakuwa motivated pasipo hata kufanyiwa hiyo motivation na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ile hamasa ambayo sisi kama wachezaji tunayo ya kujiweka katika nafasi nzuri ya kusogea mbele inajaribu kumweka mchezaji kufanya vizuri zaidi kutokana na game plan ambayo inakuwa imeandaliwa na mwalimu. Kwa hiyo niwatoe tu hofu kwamba sisi wenyewe kama wachezaji tuko motivated kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na ule mchezo ambao tumetoka kucheza kule tulipoteza. Kwa hiyo naamini tuko vizuri zaidi.
Swali moja la mwisho.
TP Mazembe ni timu ambayo mara nyingi kufungwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Labda pengine kama wachezaji mmeliangalia vipi hili jambo na mnadhani kitu gani mnaweza kufanya kesho kwa ajili ya nusura TP Mazembe kutofungwa hapa katika uwanja wa Mkapa?
Sisi nadhani hatupo katika kuangalia kwa nini hawajawahi kufungwa hapa. Sisi tupo katika kuangalia namna ya kuweza kupata matokeo hiyo kesho. Historia ipo lakini pia ipo katika kuvunjwa. Kwa hiyo inaweza kawa kesho sisi ndio wa kwanza kuvunja. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kwamba historia si kitu mbele ya namna ambavyo mnaweza mkajituma na maandalizi yenu ambayo mnakuwa mmejiandaa. Kwa hiyo sisi tupo tayari hata hiyo kuvunja hiyo historia.
Shukuru na kutakia heri. Dakika moja ya session ya picha. Coach. Coach.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow,